Exclusive interview na leo imetambulishwa Shilawadu, ambapo kwa mara ya kwanza, si kwa mara ya kwanza, inarudi tena nyumbani Clouds Media Group, na hapa tuko na Kamanda Mzee Mkavu, my big brother. Mambo vipi?
Fresh kabisa mdogo wangu, mambo vipi?
Shwari, hongereni.
Asante.
Kwa nini tumerudi nyumbani kwa mara nyingine tena?
Kwanza demand ya wadau, umeona eh? Tangia tulivyofanya maamuzi ya kusema kwamba tulirudisha jambo, watu wakawa bado, of course walifurahia tulivyoanza na platform ya kwanza ambayo ilikuwa ni Powerflix, ambayo pia bado tupo, lakini still bado watu walikuwa na demand ya kwamba bwana, tutawaona wapi tena sehemu nyingine zaidi ya hapo ambapo mmepatangaza. Wengi walikuwa wanatoa maoni ya kwamba turudi Clouds. Sasa it was easy kidogo for us kwa sababu Clouds ni nyumbani, hapa ndo ambapo Shilawadu ilizaliwa. Kwa hiyo ilikuwa easy kwa sababu ilikuwa hatuendi kuongea na wadau wapya au tulikuwa hatuendi kuongea na kurugenzi mpya, tulikuwa tunakuja kuongea na walezi wetu, umeona, watu yani familia, you understand? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kidogo, tukaongea na viongozi, tukaseti vikao, yakazungumzwa and then maamuzi yakafanyika kwamba sawa, jambo linatufaa tulirejeshe.
Najua kiasi gani mko proud kuona vijana wengi wanafanya umbea kwa njia ya kuwaingizia kipato, imekuwa kama ni biashara. Lakini pia tukirudi kwenye namna ambavyo mko proud, umbea imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Imekuwa competition imekuwa ni kubwa sana, kila mtu anafanya umbea, wengine wanatia pesa ili wapate umbea. Shilawadu, mmerudi kwa mara nyingine tena, mmejipanga vipi kupambana na huu ushindani ambao upo?
Ushindani upo nadhani kwenye upande wa kimtandao zaidi. Nikisema kimtandao ina maana sometimes watu tu unakuta mtu anaweza tu akaposti kapicha, akaposti ka caption, ndio inakuwa imetoka hiyo. Lakini sisi tunaingia kwenye ground. Sisi tunakuletea video ya tukio halisi. Amna tumekosa sana, tutakuletea sauti, lakini tutakuletea kitu ambacho wewe kitakukonga moyo wako. Sisi tunafuata story masafa marefu, you understand? Yani tunaikamia jambo letu. And then unajua kila mtu ana staili yake ya kupresent umbea. Wambea ndio wengi sasa hivi wanafanya na nini, and tunafurahia kuona hivyo, lakini namna ambavyo sisi tutafanya au tunafanya ni tofauti big time. Yani sisi mpaka unakaa pale unaangalia Shilawadu kwamba iko hewani, ujue huko watu wamemenyeka, saa ingine hata watu simu tumezima, ni balaa bin balaa. Ndio maana tunasema yani wamekwisha kwa sababu tumejipanga.
Moja ya sababu ambayo huwa inapelekea makundi kuvunjika huwaga ni pesa, lakini pia wanawake mara nyingi wanazungumzwa hivyo. Wewe na Sudi, nini ambacho kilitokea? Kwa sababu kwenye mitandao tulikuwa tunasikia mengi sana, you guys mmegombana, mnazinguana, kuna kurushiana maneno, huyu akaenda na ICU, huyu akaenda na wazee wa Mbanga, kila mtu akawa na la kwake. The main reason ambayo ilipelekea you guys mkagombana, mkapishana maneno ilikuwa ni nini?
Wambea hawa sisi tunafanya umbea, basi wambea, lakini wale wenye roho mbaya wakina jini mkata kamba, hao ndio walisababisha kutugombanisha. Masuala ya pesa, masuala ya nini, hao ni maneno watu wanazungumza, kwa sababu mpaka tunaachana kuto kufanya kazi yani mpaka kila mtu anampa mwenzie break. Kulikuwa hakuna mtu anayemdai mwenzie. Otherwise nadhani labda ingesikika bwana yeye huyo hivi na hivi namdai milioni kadhaa, namdai hivi na hivi. So yalikuwa ni watu tu wana assume kwa sababu hawajawahi kudhania kwamba ni hawa ni nini, hawa itakuwa ni hela tu hivyo, yani vitu kama hivyo. Hata hivyo imetufunza kitu kikubwa, especially kwenye haya masuala ya kufanya vitu ambavyo vinawika, vinavuma na nini. Kuna namna itabidi mtu unakaa unaangalia, una scout, unaona huyu itabidi kidogo nimpunguze, huyu niwe naye makini, hili jambo ni hivyo yani. So watu pia wanakuwa wanachangia na hivyo, lakini mwisho wa siku yote kwa yote kikono, tutajua wenyewe, sisi tusharudi.
Tukirudi kwenye umbea, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye yuko kwenye record label ya Konde Gang, namzungumzia Ibra, since ametoka, watu wa kwenye mitandao sasa, wambea wa mitandaoni wanasema kama anamkanyagia sana Harmonize, anamuongelea vibaya, tofauti na vile ambavyo watu ni lazima kumuongelea vibaya.
Lazima muongelee vibaya kwa sababu sasa mwisho wa siku sasa Harmonize mwenyewe alivyotoka WCB sasa alikuwa anamuongelea vibaya Diamond. Yaani hiyo ni kizazi kwa kizazi, tuendelea kwa hivyo, kwa sababu lazima yule atengeneze relevance ya kuendelea kuongelewa.
Kwa hiyo yule utamsikia tu hivi mara alikuwa ananyanyasa, mara hivi Angela naye huko ataimba nyimbo sio alikuwa ananyanyasa na Kajala alikuwa ananyimwa chakula, yani hivyo. Yani lazimaga wafanye hivyo ili mradi, kwa sababu otherwise okay, Ibra asipomwongelea Harmonize atamwongelea nani? Sisi tunataka kusikia kuhusu yake na Harmonize. Sisi wenyewe tukimdaka tutamuuliza ya Harmonize. Kwa hiyo hivyo, ila tu sasa itabidi aongee kwa kiasi. Maana siku hizi watu kushtakiana ni mchana kweupe jua linawaka.
Inawezekana Harmonize anaweza akamshtaki Ibra.
Yote inawezekana. Sasa mtu unasijua mdomo unakuwa saa nyingine ulimi hauna mfupa. Mtu unaweza mdomo ukateleza, ulimi nao ukajikunja, ukatoa neno ambalo au ukasema kitu au shutuma ambayo haukukusudia, basi mambo yakawa mambo, watu wakataka tu kukuhangaisha. Kwa hiyo inatakiwa mwenyewe akiongea aongee kwa kiasi, achangamshe genge, lakini kama pia anaongea vitu ambavyo vina fact pia aamshe hivyo yani kwa ukubwa.
Harmonize yuko busy na penzi lake jipya Sanchi. Kuna mahusiano ya kweli au unaona pale ni anahangaika?
Ana Harmonize anapenda mitufule. Ila atamaliza wote. Hii nani? Feza Kesi.
Ashakwenda kwenye mahusiano?
Feza Kesi ilikuwa ni ushikaji. Wewe Feza Kesi dada yangu tunaheshimiana.
Wewe bwana. Tuanze na wewe.
Ila walipendezeana. Feza Kesi na wasiwasi kidogo kama na wasiwasi. Maana Feza naye nilivyokuwa namuuliza yani kama vile anang'ata kidole, yani kama anang'ata kucha, yani kama kweli kama sio kweli. Lakini nani Kajala, si ndio mitufule hiyo? Nani yule Nicole Mitufu. Nicole, wewe wapi wewe?
Hadi Nicole.
Si hadi kwenye video alifanya video na nini? Na mambo mengine yakaendelea nyuma ya pazia. Sanchi. Lakini mimi ninachopenda ni kwamba anaga kazi mbovu. Yaani mitufule inakuwa inazidiana tu vitu fulani. Wamependezeana na Sancho. Na Sanchoka wamependezeana naye sana. Akaekae kidogo pale.
Kuna tiza moja mliposti ndugu yangu ya mlinzi wa msanii mkubwa sana wa muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania, na mkampigia, nadhani aliwapigia simu, sijui nyinyi ndo mlimpigia, akawapiga mkwala, akasema hataki kabisa masiara na hayo mambo, yani hataki kabisa muingilie mambo yake.
Sasa eti mlinzi mmoja wa msanii mkubwa, nyosha maelezo, wewe mwenyewe unaogopa. Uone, wafikiri kazi rahisi.
Hivi nani
Sijui bwana. Hivi kwani Diamond ana mabodyguard wangapi?
mmoja?
Ni mmoja eh?
Official ni mmoja ambaye huwa anasafiri naye.
Huyo mmoja official anaitwa nani?
Onesmo. Ndio huyo.
Okay. Sina uhakika sana. Sijui, labda wewe ndo utawaambia hao. Wewe ana mmoja eh? Sasa mikwara ni sehemu ya kazi. Mikwara ni sehemu ya kazi. Kukanywa pia ni sehemu ya kazi. Kukanwa pia ni sehemu ya kazi. Kukataliwa ni sehemu ya kazi. Kudundwa sio sehemu ya kazi. Kudundwa sio. Lakini kukanywa, nini ile kunyoshewa kidole, hiyo yote ni sehemu ya kazi. Bora salama. Bora salama, lakini mwisho wa siku natumai kwamba watamalizana na yule dada. Dada akavunjika kidole. Dada ana maushahidi kama yote. Tena watu tu wasikose. Saa 3:30 kamili Ijumaa ya leo ndio watapata kujua ilikuwaje, watapata kuliangalia jambo zima lilivyokuwa. Mambo yasiwe mengi. Wayaone tu maushahidi hapo.
Dada Msusi kaenda kampiga pale pale kwenye mkono kidole ambacho anasukia.
Yaani pale pale kapiga Ikulu. Yaani ndio dada sasa hivi hawezi kushona. Pale kwenyewe alikuwa anatuomba at least tumuungishe hata shilingi 10,000. Tukachanga mimi na studio 5,000 5,000 tukampa hiyo 10,000. Alikuwa ana uhakika kesho yake anamkaje. Nasikitisha sana.
Onesmo ni mkora gani aliwapiga?
Kumbe ni Onesmo. Aha, wewe sasa unamsikia? Sasa basi. Sasa baadaye ole wenu mkakatekate. Na kujua wajifanya mjanja na kuona na
Uliniuliza hapo bodyguard wa kwanza?
mkwara ulipigwa, simu ziliita, lakini sasa mwisho wa siku ndio hivyo. Tulijibu kama ambavyo ilivyo paswa kujibu.
Yale ya Mbosso na Diamond kutokea, naambiwa sasa hivi hawaongei kabisa.
Mbosso na Diamond waweze kawa wanaongea, wametoleana maneno ambayo ni makali kidogo, unless labda mmoja ajishushe. Na of course Mbosso ni mkarimu. Anaye of course atamfuata kaka yake, bosi wake wa zamani, atasema naye. Mbosso hana shida. Na Diamond pia hana shida. Wote hawana shida.
Diamond na Zuchu kuna mengi yanaongelewa. Hivi unajua kuwa juzi kati kipindi choma kwenye bao yake Zuchu Alimwandika pale Diamond kuwa ni wife nadhani kitu kama hicho, lakini sasa hivi ametoa.
Ah, bana wale wana mambo mengi sana wale. Hapo kwa hiyo sasa hivi maana Diamond yuko Dubai mwenyewe. Maana Diamond kavutwa na mtu kule Dubai kwenda kuenjoy. Watu yani sio yani mdomo mpaka unakuwa mzito.
Unayajua mengi.
Vibaya mno.
Nalipa
Wait, kuna mtu yuko cheki yule anafurahia. Wewe kisha itwa kule chopping ufurahiaga hivyo hivyo. Unafikiri mambo marahisi haya. Diamond yuko Dubai anaenjoy mwenyewe, lakini ndio hivyo Mashilado anatuambia kwamba kavutwa na mtu, mtu mwenyewe ni heavyweight, ana mabambalo ya kutosha. Si umeelewa, mwanamke, mwanamama ana mabalu heavyweight. Ukijumlisha na ile za Diamond atakaa hata mwezi. Zuchu yupo huko anaugulia.
Zuchu anajua
Maliza. Tumemaliza.
yako mengi na najua.
Ijumaa saa 3:30. Shauri yako. Tumerudi mzigoni. Tunapokuwa tunaitwa kule nanili ndichi na wewe uje.